Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane kila mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata amina yenyewe ni watu 20. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaume peke yenu, kina mama peke yao. Bwana asifiwe. Kina mama wote, haleluya. Wanaume wote, haleluya. Wanaume, Bwana asifiwe. Kwa wakati huu ningependa kabla sijaanza leo tunamalizia na kina mama, na ndipo kulingana na program zetu nilikuwa na handle kina mama siku tatu. Wanaume niko nanyi kuanzia kesho mfululizo siku tatu, na si kwamba tutamaliza kuhusu wanaume au kina mama, maana mwanaume au mama na watoto ni stakeholders wa familia. Mwanaume tu Mungu aliona akupatie jukumu ya kuwa kichwa, mama naye ana jukumu ya kuwa shingo, na toto zote wanakaa family members. Kwa wakati huu nilitaka niwatangazie kwa ufupi tu, maana kuna mambo mengine hatutazungumza. Ili nianze, kuna DVD moja ambayo ni ya pekee na hatutazungumzia habari zake hapa. Ni ya Freemason, inaitwa The Undercover Secrets of the Freemason. The Freemasons. Na sio mimi nimenakiri wala haikutoka hapa Kenya, ni ya pekee. Utaiwatch for 2.5 hours, na mara nyingi ninashauri watu ukienda kuwatch uwe umeshakula sapa na ukatulia sasa ukae kuona, na usione yote jioni moja, ona kiasi. Itakuonyesha viongozi wote wa ulimwengu, wafalme wengi, presidents wa nchi hii, sio nchi hii, kwa dunia hii wengi, na watu wengine mashuhuri, matajiri. Na ajabu ni ya pekee sana, na nitakuelezea mambo mengi utakapokuwa unasoma unabii na uone mambo ambayo yanaendelea sasa Uarabuni, na uone uasi na makundi ambao tuko nayo duniani ya terrorist wengi kila mahali. Ukiwatch hii na uone ile, usikie unabii huu, itakusaidia kuona mbele. It will not scare you provided you are well informed. The DVDs ni chache, nilitumiwa, zimefika leo, they are only few na ni 200. Yenyewe inauzwa 300, lakini wamependekeza itaenda na 200, na sababu hiyo the Glorious Choir from Uganda, I think you have the DVDs with you. You can ask Sister Natasa Isaac. Someone call Sister Natasa, Dr. Natasa, watazungusha hapo kwa wale mnataka. Ndipo Ronnie, can you assist? Just call her ili muweze kupata kwa saa hizi tunapoendelea. Wale ambao mtakosa hamutafanya oda mupate, maana ni kwa mara moja tu, ni kwa mara moja zinakuja kwenu, just 200. Utaiona for 2.5 hours, pole pole kwa siku. Na wenyewe waimbaji wetu labda wengine pia, you let them help to distribute, Brother Isaac, now as we continue. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, kwa kuwa pamoja nasi tunapolisoma neno lako, utuongoze tunapoendelea sasa, tupatie ufunuo, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika. Tuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Tunazungumzia juu ya kina mama, na sasa hivi ningependa niweze tu kukupatia sehemu mbili za kina mama, Women of Wisdom, Women of Wisdom. Na nikikupatia, ningependa nikutajie kina mama wachache, Women of Wisdom, na ndipo wewe mwenyewe unaweza kuendelea kuangalia.
Dr. Natasa, can you distribute the DVDs to your core members? Then they will distribute them to the other people who are seated. Now, as we continue, Women of Wisdom, mmoja anaitwa Sara. Ukisoma Genesis 46 verse 17, mama mmoja ambaye anaitwa Sara, mke wa Ibrahim. Sara mke wa Ibrahim, yeye alikuwa mama mwenye hekima, mama wa busara, mama wa ajabu. Na hata wakati nyumba yake ilipokuwa karibu iwe na msukosuko, uzuri alikuwa na mwanaume mzuri ambaye mwanaume aliamua kuhepa shida zozote zikimpata. Ibrahim Mungu alimbariki, lakini pia alikuwa na hekima na pamoja na unjaja. Kuna sehemu moja nilikuwa nafundisha na nikielezea watu, hata kwingine Ibrahim alienda akauza mke wake na akampeana na akapewa mali, na ni mke wake na akapewa mali. Nilipokuwa naelezea sana, mmoja akacheka. Nilipomuuliza kwa nini amecheka, kaniambia huyo ukiona aliuza mke wake, yeye ni Mkikuyu. Sasa nikamuuliza, umetoa mawazo ya aina hiyo wapi? Maana miaka ya Ibrahim hakukuwa na Wakikuyu, lakini aliona yeye tayari kwa sababu amekuja kuchukua mali na amepeana mke wake, aliona ni Mkikuyu. Lakini kwa ufupi kile nilikuwa nasema, Sara alikuwa mke wa hekima, pamoja na ups and downs ambazo alikutana nazo. Mara huku amekosa mtoto, mara huku Ibrahim amezaa na mjakazi, mara haya yametokea. Huyu mama alikaa akiwa mke ambaye ni wa hekima. Mke mwingine ambaye alionekana mwerevu, nataka nikutajie wamama watano sita, na ndipo wale tuko hapa pia utaweza kuelewa these are women of wisdom. Mwingine ni the Shunammite woman. Second Kings chapter 4 verse 8. Hadithi hiyo yote utaipata hapo, na unashangaa na huyu mama pia, mama mwerevu sana ambaye hakuwa na mtoto. Na mama huyu wakati nabii mtu wa Mungu alikuwa anapitia huko nyumbani kwao, alielezea na akaeleza mume wake, akamwambia na tujenge mahali, tujenge kanyumba mahali huyu mtu wa Mungu akija, huyu mtu wa Mungu akija atakuwa analala na atakuwa anapumzika hapo. Huyu the Shunammite woman alikuwa na mzee mpole ambaye haoni mbali. Kuna kina mama wameolewa na ni werevu, lakini mwenye kumuoa haoni mbali. Kuna wanaume hawaoni mbali, ukweli huwa hawaoni mbali, na wanaume tukubali. Kuna wengine wanaona mbali na wengine bora amekula ameshiba na analala hapo kwa sofa set, full stop, mpaka atakapokuja amushwe, mama apeleke watoto wakalale, arudie hii toto ingine kubwa iamushe, maana haiwezi kubebwa nayo iende kwa mguu ikalale. Lakini the Shunammite woman alijua mzee wake aone mbali, na akatoa wazo na wakapanga, na huyu mtu wa Mungu akajengewa kanyumba mahali akija analala. Na kwa sababu ya hekima yake mzee mwenyewe alikubali. Nyumba ilipojengwa walikaa ni familia imejenga, na wote wawili wakabarikiwa na mtoto. Hiyo hadithi ukiisoma utasikia Gehazi aliambiwa ukamuita huyo mama, na aliposimama hapo mbele ya mtu wa Mungu alimwambia, next year wakati kama huu utakuwa umeshika mtoto mikononi mwako au mapajani mwako. Mama alishangaa. Na ukweli hadithi hii utaiona ni kwamba alishirikiana, alikuwa na njozi lakini akajulisha mume wake. Wewe mama unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa umetoka familia ya matajiri, unaweza kuwa umeona mbali, mzee wako haoni mbali, hana njozi, labda ametokea mahali familia ya maskini. Usimdharau, toa wazo, uzia yeye. Ukishamuuzia kisha kubali, wacha iwe ndiyo yeye alifanya. Mama kaa hapo nyuma kidogo, utakuwa unamfidi na information na njozi na maono, na kila mara kamzee kataonekana kama ni kerevu sana, lakini hakuna kitu. Ni wewe hapa chini unasaidia. Na kama ni watoto na ile biashara unafanya, fanya kwa bidii. Fedha zikipatikana, saidia watoto wanasoma, na huku unasikia familia ya fulani Na ni wewe utakuwa umefanya hiyo kazi. Huyu the Shunammite woman alikuwa mwerevu kushinda mume wake, lakini wote wawili walibarikiwa na walikuwa na mali. Mama mwingine wa hekima ni yule the pirate's wife, ambao ukisoma Mathayo 27 ufungu la 19 mpaka 23, yeye alishauri mume wake wakati ule wa Yesu kushikwa na wakati wa kwenda kumhukumu, yeye alimshauri mume wake. Kuna wamama wengine ambao wana hekima, wanashauri mume wake, kampuni ya fulani acha, usiwe unatembea na fulani. Na wazee wengine anaona ukikanywa jambo lolote na mke wako unasema unatawaliwa. Si kila kitu unasema unatawaliwa. Kwani katika hii nchi yetu ya Kenya, wale ambao mlizaliwa wakati wangu na wale mlizaliwa mbele yangu, mimi mwenyewe nimemkuta hayati Mzee Jomo Kenyatta. Miaka ile ya 63 tukipewa uhuru, I was still there, na nilipokuwa tu ndio niko darasa la kwanza, na miaka hiyo akatutawala miaka 15 na mwisho Rais mstaafu Moi akaingia na fimbo 24 years. Kibaki ameingia, sijui alikuwa na kitu gani, miaka 10. Saa hii tuko na uhuru. Hao wote wananitawala na sijaulizwa nitawalwe, na ninatawalwa kwa lazima. Na sasa nimeongezewa, sio rais, chini iko governor, tena iko senator, tena iko mwingine anaitwa MCA. Wote wamepangana sita wananitawala. Alafu sasa we mwanaume unamea pembe, mke ananitawala namna gani? Sasa we uone hapo huko na giza, unatawaliwa na watu sita hapa ambao hawajakusalimu hata kwa mkono. Huyu anakulisha, anakutunzia watoto, yani anakupamba, unatokea, unapamba, unapambika. Alafu haikushauri unamea pembe. Uone vile mtaanguka nyote wawili. Kubali utawaliwe na mke wako, maana hata usipokubali umetawaliwa na wanaume wamepangana laini, na ukikataa unapigwa mwili na utawekwa ndani. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba hakuna kitu cha maana kama kusikia neno la mke wako, lakini na wewe mama, hakuna kitu cha maana kama kushauri mume wako kwa upendo, si kwa sababu wewe ni mwerevu. Hata kama wewe ni mwerevu, elewa hiyo na unyamazi. Hata kama umesoma kumuliko, elewa mapema, na ukifika nyumbani kaa mke. Kule shuleni wewe ni lecturer, hospitalini wewe ni daktari, na mzee wako naye ni driver wa matatu. Na mkifika nyumbani wewe ni kichwa, wewe ni mke. Kesho ukiamuka utavaa kabuti nyeupe na sindano, dunga wagonjwa, maana mzee wako si mgonjwa, usidunge hapa ndani ya nyumba na maneno maneno. Maana unadunga mzee na maneno na hakuwa mgonjwa na hiyo njia yako. Usizoee na usifikiri vile ulivyo huko nje ndivyo ulivyo hapa ndani ya nyumba. Leo nilikuwa namtania kiongozi wetu wa Coast Field hapa tulipokuwa kwake nyumbani, kamwambia sasa, mkiwa wawili hivi wakati hakuna watoto, we uone hapa vile nyumba ikiwa kubwa na huko peke yako, utatumwa na mke wako, utatumwa. Na uzuri ni kwamba mke wake ajui kwamba yeye ni director wa hii conference. Na nikamwambia mara nyingi hata sisi, maana tuko wawili kwa nyumba, watoto walienda, na nikifika kwa nyumba lazima nitumwe, natumwa, natumwa, natumwa. Hata wakati mwingine naambia mke wangu, wewe ukumbukange wakati mwingi mimi ni pastor. Sasa na ujue pastor hatumwatumu hivi, wewe ni mshiriki, wewe ni mshiriki na unanituma. Yeye anacheka na ananiambia ni kweli wewe ni pastor, tukiwa kanisani wewe ni pastor, lakini hapa hapo ni kwake, anajua nikiwa hapo mimi ni mume wake, na ni lazima nitii. Nikitumwa na tii tena haraka. Nikifika nimeweka suti chini, tai, kila kitu yote chini, halafu kama ni jikoni naingia. Tunasaidiana, maana sisi ni watu wawili. Sasa nisaidie nikatakate nyanya, nikatakate vitunguu, na yeye afanye hiyo ingine ya makarango akaange, tufanye ili tumalize haraka, tupumzike, tuombe pamoja mezani, kuliko kumwachilia vitu vyote na unalala. Hiyo tutaongea juu ya wanaume baadaye, lakini the pirate's wife yeye alishauri mume wake. Na wewe mama usifunge mdomo, useme yeye ni kichwa ngumu. Halafu mke wa nne ni the Queen of Sheba.
ambaye ukiona miaka ile aliweza kutawala, hakuwa mwanamke hivi hivi. Na hata yule ukiangalia Queen of Sheba, rafiki yake huko King Solomon, ujue ni watu wa level ingine. Huwezi kuwa mtu wa maana wakati umejichukua mtu hakuna. Ni vizuri ujiorganize na ujipange. Na hiyo unaweza kusoma habari zake First King chapter 10 verse 1 verse 4 and 10. Kuna mwanamke mwingine mwenye hekima aliitwa Rahab. Yeye ukisoma habari zake tena Rahab unasoma juu yake katika kitabu cha Joshua chapter 2 tena verse 1 3 6, unashangaa na mwanamke huyu miaka ile alikuwa ameanza biashara ingine mbaya. Miaka hiyo hata unashangaa alifundishwa na nani. Lakini ajabu, wakati wapelelezi walipokuja alitumia hekima na yeye aliwasaidia, na alipowasaidia kuwaokoa na yeye pia aliokolewa. Alitumia hii kichwa. Na ndio nataka nikuambie, hakuna mwanamke mjinga duniani. Hata kama hujaenda shule, bora tu ukitaka kujua kama wewe ni mjinga, enda kwa kioo, jiangalie vizuri, angalia size ya kichwa chako. Kama kichwa chako ni kidogo kuliko hii fimbo, hii ngumi yangu hivi ikiwa imefungwa hivi, yawezekana una kasoro. Kwa hivyo hata ukiitwa mjinga ni sawa. Lakini kama una kichwa kikubwa kikubwa tu zaidi ya hii, ambao kimegawa kikawekwa brain zenyewe kutoka nyuma, katikati na forebrain yote iko, elewa wewe ni mzima, umeumbwa kwa sura ya Mungu, tumia ubongo. Kuolewa si kusema umekuja kulala. Umeumbwa ukiwa wana hekima na umeumbwa ukiwa wa pekee. Na nataka nikuambie, the moment umetumia talanta ambazo Bwana amekupatia, nataka nikuhakikishie utaokoa familia yako, utaokoa watu wa community yenu, utaokoa wale wengine wote kwa kuwapatia tumaini la uzima wa milele. Mwalimu wetu wa afya hapa, nataka niwaambie, anatuokoa sasa katika maisha yetu ya kula, maisha yetu inaongezeka, anatuokoa. Lakini ukiangalia ni nani? Na ndio unakuta wamama wanaimba, mimi ni nani jama, mimi ni mama, kanisa linanitegemea. Yaani kule kule Nairobi wanaimba, mimi ni nani jama. Yaani akiongea anaimba na huruma, anasema mume ananitegemea, watoto wananitegemea, anasema kanisa linamtegemea. Tena anasema mimi ni mama. Yaani unajua wewe ni mama na unajua watoto wanakutegemea na mzee anakutegemea na watu wa ukoo, hata na mzee wako na kanisa and the entire community. Halafu ukae hapa hohehahe bila kuona mbele. Sasa unategemea uende wapi? Uone vile unaleta hasara. Wamama ambao tunasema women of wisdom wanatumia akili zao usiku na mchana, wana plan, na ndio unaona Esther kule kwa mfalme alifanya the same. Na kuna wengine wanaitwa the materialistic women ambao hawaoni watu, wanaona mali, hawaoni watu, wanaona maisha. Maisha. Moja anaitwa Jezebel, Second Kings chapter 16. Jezebel, mnakumbuka vizuri, aliongoza mume wake wakanyang'anya kamzee fulani shamba, Naboth. Jezebel. Kuna kina mama wanayo mawazo kwao nyumbani kule, ameenda ameolewa, unashangaa wamekuta kashamba eka 3, halafu ameanza kuzoza mume wake, anamzoza, ambia mzee agawie shamba, ambia mzee agawie shamba, wanalemeana. Mliisoma kwa gazeti mwezi jana. Aliolewa, alimaliza wiki 2, mahali aliolewa wiki 2, na alichocha akachemsha mzee wake mpaka wakaenda kudai shamba. Ni hapa kwetu watu upande wa Embu hapo, akaenda kudai shamba kwa mzee. Mzee alipokuwa anakataa, wakalemeana. Kijana mwenyewe alipotaka kuwa mkali, mzee akaamuka akashika kijana ili wapigane. Huyu mama aliolewa na ni wa wiki 2. Mlisoma alifanya nini? Wale mnasoma magazeti, maana si wote husoma. Mlisikia alifanya nini?
Aliamuka akachukua jiwe, alikuja akagonga huyu mzee, the father in law. Mzee akaanguka chini na akafa. Huyo ndio mwanamke wa hekima. The materialistic women ambao they are materialistic minded, ndio hao ambao anamaliza mahali ameenda kuolewa, marafiki kila mahali, na anasukuma mzee wake kwa njia mbaya. Wewe mzee, angalia uone mke wako ni wa aina gani. Huyu ndiye ambaye kila mara anakutolea moshi ndani ya nyumba. Yeye asiponunua nguo kila baada ya miezi 6 ni mgonjwa, na unashangaa anaokota anaokota, zote zinajaa ma wardrobes nyingi. Na uzuri wakati unaitisha nguo, wakati kama huu wa kuhubiri hawezi lete. Yeye unashangaa ni wa hoarding, yaani ameokota. Mkianzishwa kuhama leo, roli moja iwatoshi. Kuna nguo ambazo hatumii, viatu zingine ako na pea karibu 30 ama 40, na zile anavaa ni 10, 6 zimezeeka na zingine hajui mahali ziko. Halafu unashangaa ndani ya nyumba utensils ni za ajabu, nyingi ameokota, lakini yeye anakaa ni mtu wa material peke yake, material zenyewe. Lakini waambie saa hii tunasoma kitabu cha Habakuk, ndio unaona anaangalia watu, hiyo ni kitu gani imetajwa hapo? Maana hajasikia Habakuk, hajasikia kitabu kama Habakuk. Yeye hata kama ameisikia, utamuona ameenda Agano Jipya, ako na shida kubwa. Lakini kwa materials na nguo za kila namna na uundaji wa nywele kwa hair salon, mimi sisemi msiende huko, ninasema uwe na mpango. Kwa hivyo usije ukasema pastor alisema tusiende kwa hair salon. La, tokea huko na utokee na ile sura uliona itapendeza mzee wako. Lakini si kila mara wakati pesa za kuhubiri zikiitishwa unagombana, kila kitu unagombana. Huyu Jezebel alikuwa hivyo. Mke mwingine ni mke wa Lutu. Ukisoma Genesis 19:26 kule Sodom na Gomora, mali zote zilichomwa huko zote, na walikaa mjini, watoto wao waliolewa mjini, mpaka wakati ule walianza kuitwa na watolewe mjini that early morning, ili watoke kabla hakujanyesha mvua ya moto. Lakini mama hakutosheka, hata ilibidi wachukuliwe na malaika na watoroshwe kwa lazima, na ile mbio walitoroshwa, ilibidi wakimbie baada ya moto kumwagika katika mji. Na ilipokuwa inamwagika na waliambiwa wasiangalie nyuma, mama alipokumbuka material zote, mambo hayo yote, wacha niwaambie, mlisoma wengine mmepata habari last week vile devil worshippers wanafanya na vile watoto wetu wameharibiwa na vile siku hizi wanatengeneza vitu ambazo ni aina ya candies ambazo zinaandikwa strawberries na ndani ni madawa ya kulevya. Watoto wanauziwa, na zaidi ni kwa mashule na gates za mashule kunauzwa hiyo. Mabarua zinatumwa na walimu na watu wengine kujaribu kuzuia na kuambia wazazi usinunue nunue vitu ovyo ovyo njiani kwa watoto wako, na usimpatie mtoto pesa kununua vitu kama hizi. Devil worshippers wameamua hasa katika nchi yetu ya Kenya kumaliza the young generation yote wakiendelea na njia hii, lakini kwa sababu ya wewe ni wa materials wa kwenda ukinunulia. Nikisema materials sio materials za nguo kwamba hutanunua nguo tena, la, usiwe ni wa kuingia katika ulimwengu na mambo haya yote. Kama ni vyakula, nunua kulingana na vile tumefundishwa na mwalimu wetu, vyakula vya kutosha na vya kufaa familia yako. Kama ni nguo, nunua wakati unahitaji. Kama ni kichochote kile unachonunua, usinunue kwa kushindana na usinunue kwa tamaa. Fanya mpango kamili ambao utafanya umtukuze Bwana kwa kile kitu unafanya, ili uweze kukinga familia yako. Mama wa hekima anakinga familia yake. Mama asiye na hekima, yeye ni materialistic minded woman, anakaa kama mke wa Lutu ambaye wakati ulipofika alipoteza vyote pamoja na watoto. Leo Yesu kama anakuja leo, na kama Yesu angekuja leo, ni wazazi wangapi tunaishi Mombasa kweli tungekuwa tayari kwenda mbinguni na watoto wetu? Hiyo taongea next week tukiongea juu ya watoto. Tulikuja nao mjini na wengine tumewazalia mjini, lakini maisha ya mji imewafanya wapotee.
Na kwa sababu hii unakuta wewe na mke wako mumekaukia kanisani na mmekaa pale, lakini tutoto unakaa kama mti ambao unaendelea kuwa pruned. Shetani ana prune, ana prune, mnabaki wawili mukisonga bila branches, yote imefyekwa. Na mama wa hekima anaangalia watoto wake. Mama ambaye hajali mambo hayo, yeye ni materialistic minded, yeye hajali mtu mwingine isipokuwa yeye. Mama mwingine ni Herodias, Mathayo 14 fungu la 3 mpaka na la 6. Huyo mnamjua kwa sababu alikuwa na mapenzi na Herode mwenyewe, na yule aliyemkanya dhambi hakumtaka, akafanya njama mtu wa Mungu akakatwa kichwa. Hata wewe jiulize, baada ya kichwa kukatwa kikawekwa kwa njere, yule mama alipopelekewa angepeleka wapi kichwa? Hata ujiulize, hata baada ya hiyo kichwa hicho walipeleka wapi? Yaani unaitisha vitu ambavyo huna haja navyo. Na hata kuna kina mama ambao huenda sokoni, ananunua vitu ambavyo hawatatumia na hata hana haja nazo, lakini ni lazima, maana alienda kununua. Na zingine ndio unasikia mwingine akwambia, hapa niko na nguo, nakwambia ina miaka mitatu tangu nimenunua. Hujavaa, ulinunua ya nini? Ni vizuri kununua na uitishe kile kitu ambacho unaweza kutumia, na hiyo inakusaidia. Nikisonga mbele ni kusema kutokana na shida hizi, kuna wale ambao kweli wanadili na materials, kuna wale ambao ni wa hekima, lakini at the same time nataka niseme kuna kina mama wengine hawajui ni kwa nini aliolewa. Kuna wamama ambao wamekuwa under oppression na wamefinywa na katika maisha yao, hawezi kupumua, hajui mbele ama nyuma, amechanganyikiwa. Nilipokuwa hapa Ziwani niliwaambia kuna kina mama ambao baada ya kuwa mgonjwa ugonjwa wa comparison, na akashikwa na ugonjwa wa inferiority complex, na akashikwa tena na ugonjwa, yani haya magonjwa yote yamemfinya mpaka akawa na low self esteem. Unamkuta yeye mara nyingi ni mwanamke mgonjwa na si kupenda. She is always gloomy. Hata akicheka na smile, hiyo smile yake unaona ana smirk. Yaani ako katikati ya kucheka na kulia. Si kupenda. Maana wakati wote unapozungumza, hata akiwa ameketi kwa mkutano huu, mawazo yako nyumbani. Anafikiria mzee yuko wapi, ukiona yuko hapa amepitia wapi, halafu anashangaa leo jioni watu watakula nini. Matatizo hayo yote maana yanafinyana. Hawa ni kina mama ambao wako under pressure, na ndio mara nyingi tunasema most of them wako under house arrest. Wamama wengine wako under house arrest. Uliolewa ni kweli, lakini uliletwa ukawekwa ndani ya jela. Na uzuri hii jela ukaa mfungwa mmoja, na askari ni mmoja tu, mume wako. Huwezi kwenda mahali bila ruhusa yake. Na kuna kina mama tangu ameolewa, yeye amemaliza miaka 5, miaka 10, miaka 20, na unauliza unakuta ni mara ngapi ameenda nyumbani. Kuna wengine hata wako hapa, sasa semi huko, hata hapa kuna mama amemaliza miaka 2 hajaenda kwao, miaka 2 hajaenda kusalimu wazazi. Mimi sikuambii ukasalimiana, maana nimeongea, lakini kule alienda ni sawa, ulienda. Si kwamba hana haja na wazazi, lakini ako under house arrest. Kuna wanaume wengine ambao, hiyo tutakapofika kwa wanaume ambao yeye mke kwake ni kitu kingine. Akimuoa alikuwa mpenzi, alipomleta yeye akamshusha ngazi, akawa level ya watoto, naye mama akakubali, akajishusha pia akae hapo, ili anasema bora nimepata chakula yangu mimi na watoto wangu. Na ukweli nyinyi si refugees kwamba mmekuja hapa kupata chakula. Kwenu uliacha chakula, halafu umekaa hapo unakuja wewe si mpenzi, umekaa mfungwa mpaka mtu atakapokufa kwenu nyumbani ndio upewe ruhusa na huyu mtu uende mazishi weekend, mkimaliza ndio urudi tena, urudi haraka, uingie kwa jela ukae hapo. Huwezi kwenda mkutano kama huu Unaogopa mzee saa zake karibu, na hata ile wasiwasi unakaa nayo ni kana kwamba upigwa kila wakati. Na kwa sababu hiyo wamama wa aina hiyo ambao wako under house arrest, mara nyingi mimi husema, na ukichunguza utagundua ni kweli, wamama wa aina hiyo hata kama alikuwa amesoma shuleni akafika form 4, leo ana behave kama mtu ambaye hakwenda shule. Elimu yote imetoka. Na hata umuulize ni nani nyumba hii inajengwa hapa juzi, nimeona nyumba hapa mahali tumepita ambayo iko orofa 14, ni ya nani? Hajui. Na kwake na nyumba hiyo ni hata si kilomita 1. Hata umuulize, nilisikia juzi kulikuwa na mkutano mkubwa Ethiopia, president wetu alienda huko, akasema ndio. Ilikuwa ya nini? Hajui. Na aliyekuwa chairman wa Eastern Central Community, ambayo ni hiyo East African Community ilikuwa inaitwa, ambayo ni Uhuru, wakati sasa walipochaguana ile mkutano ingine ya Afrika yote, nani amechaguliwa? Hata ukimwambia ni Mugabe, kwanza hajui Mugabe kama ni yule Mugabe huko kwa Uluyani, maana Waluya wanaitwa Mugabe na wengine. Yaani hakumbuki, haelewi. Hata umuulize Mugabe ni wa nchi gani, president wa nchi gani. Na huyu mama anasoma, alisoma ni kweli, lakini ako under house arrest. Mambo ambayo yanatendeka kule nje hajui. Matatizo alionayo inatoshea hapa ndani ya nyumba. Na ripoti zote na matatizo hayo yote na maisha yote na shughuli zote, zaidi ya 3/4 ni tabu tupu. Na yule ambaye ataingia kwa hiyo nyumba mahali yeye hapo na amfikie ni mume wake, ambaye muda mchache ndio wataongea wakicheka, muda mwingi ni kugombana. Mnaongea juu ya pesa, mumepitana, unanyamaza. Ukiongea juu ya mtoto na labda uniform mama nini, mzee amenyamaza. Ukiongeza tena amenyamaza. Naona hapa ukiongeza zaidi unaweza lipuliwa na maneno, na wewe unanyamaza. Nyumba inanyamaza, watu wamenyamaza. Na mzee anaona kuliko kusumbuana na wewe, anang'ang'ana na TV, na wewe na watoto. Mfungwa ataachwa hapo kesho, mzee aende kazi. Utajaribu kuongea juu ya pesa ya maziwa, tangu jana aliponyamaza, saa hii ndio umegundua ndio ataongea, ataenda kana kwamba hakusikia, hata ndani ya nyumba na chakula. Na most women wakiwa under house arrest, ndio niliwaambia anakuwa na low self esteem, na unaona anakuwa na ugonjwa wa inferiority complex. Na ndio unaona wakiwa wamenyamaza wengi kanisani, na wamenyamaza na kuangalia, unaona wamesikiza kweli kweli, lakini ukweli hasikii kitu. Ukitaka kujua, muulize nani alihubiri sabato iliyopita, alisoma fungu gani la kwanza, na tuliimba wimbo gani. Hakuna kitu iko hapo. Yote aliona vile unasema na yote alisikia vile ilienda, lakini hapa mahali ingeingia taabu ilitangulia zamani ikajaa hapo. Sasa hii maneno ingine unasindilia, anakushangaa. Hata hii yote umetoa wapi? Sasa hii ingine unaanza kuongea, anakushangaa. Maana huyu mzee taabu za kwao ndio nyingi, halafu na taabu za kwenu zinakutana. Sasa wewe unalia, maana hataweza kuwatende zote, angaa awaokoe. Nyumba ilipwe, watoto wakule, watoto wasome, na unalia. Yani unajali mambo kidogo kidogo. Most women wako under house arrest, na sababu hiyo unakuta wanaishi maisha wakiwa terrified, yani wanakaa with a lot of worries. Na ndio unasikia kina mama wengine wanakaa with a lot of worries, yani na matatizo. Ana worry kwa sababu ya mume wake, ana worry kwa sababu ya watoto wake, ana worries za kila mahali, na anakaa. Ndio unamuona alipoumbwa ama alipozaliwa, ukimwangalia picha yake akiwa msichana, hata hivi akiwa mzee umwangalie, unaona kweli ikiwa anaonekana hivi, rudisha yeye nyuma miaka 20 uone alikuwa mrembo tena wa ajabu. Niliwaambia jana na juzi, hakuna mwanamke duniani mweusi, mweupe, kafupi, mrefu, mnene, mwembamba, hakuna ana sura mbaya. Wote waliumbwa na Mungu wakiwa ni wa finishing, yaani sura ya kupendeza. Lakini ajabu, kwa sababu ya kule ambapo ameadago, ameolewa na mwanaume ambaye haoni, mwanaume ambaye hajali, na yeye mwenyewe alijiingiza kwa hiyo taabu, Halafu akaongezewa vitoto ambavyo vilizaliwa bila mpango. Mwanamke huyo akawekwa kwa jela. Chakula hapati lishe inayofaa. Amezeeka kabla miaka yake. Na ndio unamuona ukimwangalia hivi unaona kadiri anavyoendelea kuzeeka anakuwa na sura mbaya. Shida iko wapi? Kuanzia kwa mawazo. Ukitaka kujua mtu mwenye shida, muangalie. Angalia kwa macho. Kutoka kwa mbali kama hana specs, kutoka kwa mbali ukiangalia unaona macho yake yanaonekana. Mtu mwenye shida huangalia, unaona anaangalia macho imefungwa kidogo hivi. Yaani anaangalia kama kuna moshi. Hakuna mahali kuna moshi, hana moshi mahali. Moshi iko kwa kichwa. Tabu ilipomzidi, moshi ikazidi kwa kichwa, ndio unaona anaangalia macho kidogo. Wewe unadhani mtu anakuangalia kimadharau. Si madharau, taabu imezidi hapa. Na ndio unaona kuna kina mama wote huangalia, badala ya kuangalia macho kubwa huangalia macho ikiwa kidogo. Maana kwa mawazo amejaza taabu na ameshikwa na ugonjwa wa mawazo. Na sababu hiyo stress ikimzidi, mahali amepelekwa na mzee wake, akizidiwa, ndio unakusikia mwalimu wa afya akituelezea huko mbele, unakuta atashikwa na blood pressure, high blood pressure or blood pressure. Na wanaume hawafungi macho wakizidiwa. Ukiangalia wanaume wengi waangalia hivi, yaani yeye amekaa tu lakini amefungua mdomo. Kwa mbali unadhani anacheka, si kucheka, amekaa. Na hata kama anatembea, anatembea amefungua mdomo. Na unashangaa matatizo haya yako wapi? Hiyo tutaongea juu ya wanaume shida zao utakapofikia huko. Lakini wamama hufunga macho kwa sababu ya shida, wako under house arrest, na kwa sababu hiyo wanaisha terrified life, na sababu hiyo most women wanakuwa very sick mentally. Na mara nyingi ninawaambia wanaume, si kila mara utaongea neno lako kwa mke wako lipokelewe sawa, maana unaongea na mtu mgonjwa. Kwa hivyo ukiongea likose kupokelewa, usisukumie na using'ang'ane. Mliipata ripoti moja ambayo ilitoka kwa World Health Organization, walikuwa wanazungumzia juu ya hair salon ambazo kina mama wanaenda kusukwa nywele, kuundwa nywele, halafu wanaingizwa kichwa kwa hair dryer. Hiyo ripoti nafikiri hiyo pepa nitaangalia kama nimekuja nayo. Unaingizwa kichwa kwa hair dryer, unachomwa hadi unakaushwa. Biologically, ukweli kichwa cha mama na skull yake si kama mwanaume. Unaona ndume nyingi hata zikipigana inapigana head. Hata akicheza mpira, mpira ukija anaugonga mpaka anaingiza goal. Wewe ukigongwa hivyo kizunguzungu mpaka chini. Halafu unaenda unaingizwa kichwa, unaenda kuchemushwa. Unachemushwa hapo, ina affect your skull, iki affect your brain pole pole. Mwenye kuweka hana shughuli, yeye kila anatafuta ni pesa, bora usiungue leo kabisa. Halafu ndio naeleza wanaume mara nyingi, ukiona mke wako mmezungumza, uona amekuondolea macho na amemkuwa mkali, na mko wawili hapo kwa nyumba, haogopi, haulizi msaada, na wewe ukiangalia hii ukali ni kana kwamba kuna mtu hapo ako tayari kumsaidia, lakini ako peke yake na hata hawezi kukunja ngume, hajui vile ngume ukunjwa, na amekuwa mkali, amekondoa macho. Mwanaume ukiona mambo ya aina hiyo, kanyaga hatua mbili nyuma, seme Yesu okoa yeye, maana hiyo ukali yote yako nayo haiko peke yake. Na wewe uulize ni mara ngapi ameenda kuchomwa kichwa, ni mara ngapi? Sitaongezea zaidi ya hapo, lakini kile nasema ni kwamba baada ya hiyo mama anakuwa disappointed in life na anakaa mtu ambaye ako na shida. Mara nyingi most women hawakuli kulingana na mpango. Siongei juu ya chakula maana tumefundishwa. Most women hawafanyi mazoezi and most women wanatumia madawa Kila mara unakuwa mgonjwa, unatumia hii na unatumia dawa ile na hii ambazo haujapewa prescription yake na daktari, zina affect mwili wako. Na wakati mwingine, if you are still a young woman ambao ngali unazaa na unatumia madawa ovyo ovyo, zita affect mpaka your uterus na zinaweza kuaffect mpaka kitoto, na unashangaa baadaye mimba haishiki. Hapo siongei zaidi, maana tumechanganyikana sisi wote, hiyo utakuja kuongea siku ingine. Lakini nasema jitunze, tunza vita kutoka kwa mzee wako, tumia hekima, tunza vita kutoka kwa mwili wako ili uweze kujitunza ukiwa mama ambaye ni wa hekima. Halafu uelewe maisha yako mahali unapoelekea, kwa sababu si mpango wa Mungu wala haikuandikwa from Genesis to Revelation kwamba wewe Akinyi na wewe Kemuto na wewe Wangari, nyinyi level yenu ni hii. Halafu Margaret Thatcher ambaye alikuwa Prime Minister Uingereza na Queen Elizabeth, level yao ni huko juu. Hakuna mahali ilipangwa, ni wewe mwenyewe umeamua. You are the sum total of your decisions and the choices that you make. Vile ulivyo, you are the sum total. Vile ulivyo, you are the sum total of the decisions and the choices that you normally make every day. Uliamua wewe ni mama, ndio. Unaweza pika sukuma wiki, ndio, na uongezee ugali. Na kesho sukuma wiki, ugali. Na kesho kutwa sukuma wiki, ugali. Na ikizidi cabbage. Uko level hiyo. Na unaelewa nguo zako zinaweza kupatikana Mwembe Tayari kwa wale watu wa mitumba, halafu unaenda unaangalia nguo, unaipima juu, unaangalia, unaangalia, hata hujui ni size gani mpaka uvae. Utaishi hiyo level. Ukiomba Mungu akubadilishe to another level, wacha nikuambie, you'll still change. And God will give you power to conquer the past and create greatness in you. And let me tell you, Mungu alikuumba ukiwa mtu very special, wewe mama. Usijiweke tu wewe ni mama na wamama wote wanauza sokoni, na wewe pia ukiolewa utaenda kuuza sokoni. Nani alikuambia wamama wote ni wa sokoni? Hiyo ni mawazo yako imekuweka hiyo level. And let me tell you, niliwaambia wakati mwingine wengine huko chini kwamba wakati mmoja tulikuwa Marekani kwa watoto wetu, alafu tukaenda kwa graduation moja. Nikaona mama, na huyu mama alini challenge milele. Yeye aligraduate siku hiyo at 76 years of age, PhD. Kamama kazee, kichwa yote white, amesimama hapo. Binti yake at 52 na masters. Granddaughter na yeye alikuwa hapo, na yeye alikuwa na 22 first degree. Wote watatu, granddaughter, daughter na huyu grandmom 76. Nani alikuambia wewe ni mzee? Hata wewe angalia, nani alikuambia? Unaona mama ambaye hana mpango, hana heshima, yani hana hekima. Wacha niruhusu tu nirudie neno ambao dada alituambia. Unakula ovyo ovyo, unakula ovyo ovyo. Halafu ndio unakuta kuanzia hapa juu umenenepa, umeenda. You are shapeless. Shida iko wapi? Unakula ovyo ovyo, mpango hakuna, na vile umekaa umechanganyikiwa. You are under house arrest. Katika kuvaa umechanganyikiwa. But let me tell you mama, katika nchi yetu ya Kenya nina embrace mama anaitwa Madam President Mama Ngiro. Mama Ngiro, hata watu Kenya hapo walikuwa wanasema tuko masaa ya Ngiro. Walizoea kusema wako masaa ya Ngiro. Si kwa sababu ya Ukristo, lakini akiamua kile ameamua, anafanya akiwa very serious. Iwe nzuri iwe mbaya, lakini atafanya. Na alipoamua atapigania upresident, alipigania akawa namba 3. Akatokea mwingine anaitwa Martha Karua. Yaani wamama ambao they are serious. Ili uonekane you are serious na uko wa pekee, sio lazima upiganie kuwa president, lakini lile ambalo unalifanya la kumtukuza Mungu.
Kwa nini usisimame kwalo? Usimame na watoto wako, usimame na mzee wako, ubadilishe nyumba yako na uweze kuwa mama wa pekee, mama wa hekima. Nilishukuru na nikafurahia jana wakati mgeni wetu mkuu wa mahubiri Pastor Mbwana aliposema ako vile alivyo kwa sababu ya mama yake, ambaye alisimama mpaka kutokana na kusimama huku mtoto wake akatokea akawa mchungaji. Leo baba akiongea anasema mtoto wangu ni pasta, lakini kazi yote ilifanywa na nani? Nilishukuru alipokuwa akisema hivyo pasta, nilishukuru na nikagundua na nikasema nikiwa nimeketi hapo, baba yangu mimi alikufa nikiwa na miaka 7, mama yangu akasema hataolewa, na kwa sababu hiyo amenitunza na akatutunza na ndugu yangu mpaka alipokufa juzi 202 akiwa Muadventista. Mama ambaye ni wa hekima, mama anayesimama, si ukae kulialia, unalia usiku, haupendwi, haufanyi nini, unaongea mavitu ya zamani. You are wasting time. Utakapozeeka ndio utagundua ulichelewa. Mungu akusaidie mama, wewe ni wa pekee. Kama wewe ni mwanaume umekaa karibu na mama, au wewe ni mama umekaa karibu na mama, mwambie wewe ni wa pekee sana. Na mama wote wasimame tuombe. Mama wote wasimame tuombe. Mama wote wasimame tuombe. Wewe ni wa pekee, simama tuombe, simama tuombe. Mtakatifu Baba ishiye juu mbinguni na katika mioyo yetu, jioni ya leo tunapotamatisha fundisho ile ya kina mama, tunawaombea kwa njia ya pekee kwamba kuanzia sasa kila mama ajue yeye ni wa pekee na ajue kwamba ana uwezo wa ajabu Bwana umeweka ndani yake. Ana talanta za ajabu, anaweza kuwa mwimbaji, anaweza kurudi shuleni akasome, anaweza fanya biashara, anaweza saidia mume wake kwa njia ya pekee, na anaweza saidia watoto wake kuwa watu wakubwa na wa pekee, na hata na yeye mwenyewe. Saidia kila mama aliyeko hapa atoke katika mambo haya machanga machanga ya kulialia ovyo ovyo, kuongea ongea maneno hayana msaada, kufanya fanya vitu ambavyo havina maana. Ajichukue ni wa maana, aanze kupanga mipango mikubwa, na kuanzia sasa wamama hawa waungane makundi, wasaidiane wenyewe, wakurudi shule wasome, wa biashara wafanye, na wote kanisani kuwe na mabadiliko ya milele, manyumbani kuwe na maajabu ya milele. Na yule ambaye anazozana na mume wake, Bwana choma mdomo wake na kaa la moto akome, na ndipo wote waandae kwa ajili ya kurudi kwako Yesu. Tarumbeta itakapolia, kila mama ambaye amesimama hapa tunamuombea apatikane katika ufalme wa mbinguni, na apatikane huko pamoja na mume wake, na wapatikane huko pamoja na watoto wao. Ninawaombea katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu,